Hali ya DR Congo imeendelea kudorora kufuatia waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuendelea kushika maeneo mashariki mwa Congo.
Hai Yesu we, abata wapiga masasi.
Mnamo Jumamosi ya Februari 15 mwaka 2025, kundi hili liliweza kushika mji mkubwa wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Congo, mji wa Bukavu.
Kitu ninawaomba ni kimoya, mwambie wenye walijificha kwa manyumba, Muzalendo, FARDC watoke. Mnanipata vizuri? Ndio. Kwa sababu wako ndani ya manyumba. Ndio. Na ni kinywa bure afiwa askari.
Mapigano ya wastani yalitokea.
Na basoda bako nakimbia. Utaweza, utaweza.
Hata hivyo, sehemu kubwa ya vikosi vya jeshi la Congo pamoja na makundi ya wapiganaji wanaunga mkono serikali maarufu kama Wazalendo walikimbia baada ya M23 kufika. Ripoti mbalimbali zinaonyesha baada ya wapiganaji wa jeshi la Kongo kukimbia Bukavu, wengi walizuiwa na vikosi vya Wazalendo katika maeneo mbalimbali ambapo walishurutishwa kuacha silaha na wale waliokaidi walidhibitiwa, ambapo takribani watu 18 waliuawa. Huko Bukavu, ripoti ya Umoja wa Mataifa imeishutumu M23 kufanya mauaji ya watoto, ambapo M23 imekana shutuma hizo. Katika siku ya jana Februari 19, vikosi vya M23 viliendelea kusogea karibu na mpaka wa Burundi, ambapo kwanza walishika eneo la Kamanyola, lakini wakasogea zaidi mpaka mji mkubwa wa Uvira. Baada ya vikosi vya M23 kuingia Uvira, hali ya taharuki ilitokea,
Sikia Murundi. Wanapiga bunduki ya nguvu.
huku wengi wakikimbia na hata wanajeshi wa Kongo nao wakijaribu kukimbia, jambo lililosababisha boti zinazoelekea Kalemie kuzidiwa.
Hapa ni kuviona tu vile basi ni Mungu na maombi tu. Mimi nakwambia hapa tuko mbaya sana, tuko mbaya sana kabisa. Basi kuviona vile nakwambia tuko mbaya sana, tuko tulianguka mwa embuscade vile. Kama Mungu atusaidia tunafika, basi ni neema ya Mungu, neema ya Mungu tukifika, sio neema ya Mungu kufika basi tunaga Mungu atatusaidia, tutafika ni kupitia mikono ya Mungu tu. Mtuombee Mungu, tuombee kabisa bato yote na yala hapa tata.
Hata hivyo, mapambano makali yaliendelea hasa kati ya Wazalendo na M23. Wazalendo haya ni makundi ya watu wenye silaha walioingia mkataba na serikali ya Kongo kupambana vikosi vya M23.
Kongomani wa Uvira kuambia kama kuanzia leo Uvira iko mikononi mwa wazalendo, na sisi wote kesho tufanye makazi yetu, tutafutie watoto zetu, tufungule milango, wamotari watumike makazi, watumike makazi yao, haina shida. Watoto wenu wanaendelea kufanya kazi, na tunasema Uvira hakuna risasi ya kupigana tena. Sisi wenyewe wa FARDC wazalendo tunasema yeyote atakaye saliti nchi yetu, huyo ndiye tutakaye mtwanga kama vile M23 Twirwaneho,
Tuko wana wa mboka.
yule msaliti wa nchi ya Kongo. Adui yeyote, Uvira iko mikononi mwa wazalendo. Hapa tuko Uvira hapa. Naona wazalendo wamekontrole kabisa Uvira.
Uvira tuli hano naho.
Uvira hii wazalendo wamefanya kazi depuis juzi mpaka sasa. Hawa ni wazalendo kabisa. Mzee Kumeta ule ni Mzee Kumeta kabisa.
Wazalendo wanaendelea kuleta amani hapa kwetu Uvira hapa, na mida hii amani inaanza kupatikana hapa kwetu Uvira. Uvira.
Redio zote zilizimwa upande wa Uvira, na kwa sehemu kubwa mpaka mchana wa leo milio ya risasi iliendelea kurindima, huku wazalendo wakizunguka baadhi ya maeneo kuonesha utawala wao. Hali mbaya ndani ya Uvira imefanya zaidi ya watu 10,000 kukimbilia Burundi kutokana na mashaka ya vita.
Yeye. Les chaussures.
Wewe hape wewe.
Tulikimbia vita, tunasikia masasi iko mingi, ndio tukakimbia tukatoka mumanyumba na batoto pamoja kwanza balipotea. Tunatawanyika, tunaacha batoto kule hivi, na kwa gisi Mungu alitusaidia tukaingia kumtoni, bakakuwa wanatuvukisha. Njoo hapa kwenye tuko hapa mkambi.
Kwa sasa serikali ya Kongo imeanza uhamasishaji wa vijana katika maeneo mbalimbali kuwataka wajiunge na jeshi hilo katika nyakati za vita. Kwa upande wa kimataifa, mataifa mbalimbali yameendelea kulaani, huku Uingereza ikimuita balozi wa Rwanda na kutaka majeshi ya Rwanda yanayopigana bega kwa bega na M23 kuondoka nchini DRC. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imethibitisha kuwa Rwanda iliingiza majeshi yake ndani ya Kongo, ikiwemo kupeleka vifaa vya kisasa kama mitambo ya kuzuia ndege na silaha za moto za kisasa zaidi. Ripoti hiyo pia inaonyesha baada ya M23 kushika maeneo yenye madini ya thamani huko mashariki ya Kongo, madini haya yameendelea kutoroshwa kwa kiasi kikubwa kupitia Rwanda. Mgogoro huu umeendelea kuwa mkubwa hata baada ya vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, jambo ambalo wachambuzi wengi ikiwemo Rais wa Kongo wameonya machafuko haya yanaweza kusambaa zaidi.